Karibu tena kwenye kipindi chako cha Football Family. Ni Jumaa nyingine, kipindi kinachokujia kupitia TBC1. Marudio ya kipindi hiki ni siku za Jumamosi saa 6:30 mchana. Unaangalia Football Family na sherehe za soka Euro zinaendelea. Leo hii kwenye studio hii tutakuwa na wachambuzi wetu wote wawili kwa pamoja, Haji Mwilima, Ule Mjengwa, watajadili kwa pamoja kile ambacho kwa kifupi kilitokea, lakini pia kinachokuja kutokea Ijumaa ya leo na Jumamosi kesho, lakini pia Jumapili. Haji Mwilima, soka imekuwa ya burudani kubwa kabisa safari hii. Tumeangalia Copa America imekwisha, Chile Argentina ilikuwa fainali, uliangalia
Ndio, niliangalia mechi na bahati mbaya matokeo ambayo yalipatikana yamesababisha kuleta sintofahamu kubwa katika kikosi cha Argentina baada ya team captain Lionel Messi kutangaza kwamba anaweza akatundika daluga kuendelea kuchezea timu yake ya taifa. Kuna wachezaji wengine nyuma wameweka nia kama hiyo kwamba na wao wanaona hawapo tayari tena kuendelea kwa sababu labda kizazi hiki sio ambacho kilikuwa kimebarikiwa kupata kombe lolote.
Copa America? Ule Copa America imefunika Euro au yule imefunika Copa America?
Nafikiri washabiki wengi wa soka wanaifuatilia zaidi michuano ya Euro kwa kuwa tunajua kwamba Copa America inachezwa alfajiri, unaweza kukuta mechi moja inachezwa saa 9 au saa 10. Kwa hiyo wengi wetu tunashindwa kuzitazama na kufuatilia mashindano ya Copa America kwa ukaribu. Lakini hata hivyo tunajua kwamba katika Euro kuna mechi nyingi kali sana. Kwenye Copa America tuna timu kama Brazil, Argentina na Chile. Lakini huku nyuma tunaona mechi ambazo Ecuador imeshiriki hazijakuwa mechi kali sana, lakini katika Euro tunaona timu kama Ujerumani itakutana na timu ya Italia. Tumeona timu ndogo zikijitahidi sana, kama Iceland imeweza kuifunga timu ya England wiki iliyopita. Kwa hiyo tunajua kwamba Euro chochote kinaweza kutokea, lakini Copa America mwaka jana Chile walicheza dhidi ya Argentina katika finali, na mwaka huu wengi walitabiri kwamba Chile na Argentina tena watafika katika finali na imekuwa hivyo.
Na imekuwa hivyo. Na imekuwa hivyo. Haji, ule tena ameshatuleta kwenye Euro tena. Mechi za leo.
Mechi kwa hatua hii ambayo imefikia bado ni mechi zinakuwa ni mechi ngumu. Kwa sababu kila timu ambayo inaamini kwamba hatua hii ambapo imefikia bado wanaweza wakapata kitu chochote na wanaweza wakapata nafasi ya kufika fainali. Kwa hiyo naamini mechi ya leo itakuwepo ngumu na kama unavyojua timu ya Belgium imeonyesha ubora wake na
Leo Ijumaa nani wanacheza?
Wales na Belgium. Kwa hiyo na unaona kabisa kwamba Belgium wameonyesha ubora wao kuja kufikia katika hatua hii. Vile vile Wales wenyewe ingawa walishinda tu goli moja kufikia katika hatua hii, lakini bado wanaonekana kwamba ni timu ambayo kocha wao ana mipango mingi na anaweza akapata matokeo yale ambayo anahitaji. Kwa hiyo tutegemee ni mechi ngumu na ni mechi ambayo kutakuwa kuna ufundi wa walimu, lakini vile vile kutakuwa na ufundi wa wachezaji. Kwa hiyo hayo ni mawazo yangu kwa mechi ya leo.
Ule umemsikia Haji. Nini mtazamo wako?
Mtazamo wangu pia ni kwamba itakuwa mechi ngumu. Pia tukumbuke kwamba Chris Collins, kocha wa Wales, akikutana na timu yenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira wa kushambulia kama Ubelgiji, basi huwa anatumia mfumo wa 5-3-2. Kwa hiyo nafikiri kwamba leo hii tunaweza tukaiona timu ya Wales ikicheza mpira wa kujihami sana, wakijaribu tu kufunga kwa kutumia mashambulizi ya kushtukiza, yani counter attacks, wakiwa na wachezaji wenye mbio sana kama wakina Gareth Bale pamoja na Aaron Ramsey. Kwa hiyo nafikiri Wales ndo na Ubelgiji ndo watamiliki mpira kwa muda mrefu, watatengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli, lakini mwisho wa siku kama Wales wanafanikiwa kufunga goli moja kutumia counter attacks na kumtumia mchezaji wao tegemeo Gareth Bale, basi nafikiri kwamba Wales pia wana nafasi kufuzu hatua ya yani nusu finali. Lakini itakuwa mechi ngumu, tusubiri tuone, na chochote kinawezekana.
But why? Michy Batshuayi tulimwona katika mechi iliyopita akiingia akafanya makubwa.
Na ndio Batshuayi huyu mchezaji wa Marseille, ana asili ya Kikongo. Tulizungumza wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita, kuhusu umuhimu wa wachezaji kutoka Kongo katika kikosi cha Ubelgiji. Mchezaji kama Romelu Lukaku ameshafunga magoli mawili Na pamoja na Batshuayi, basi inamaanisha kwamba mpaka sasa wachezaji wenye asili ya Kongo wamefunga magoli 3 kati magoli ya 8 ambazo Ubelgiji wamezifunga mpaka sasa.
Haji, Joseph Kabila, sababu za kujivunia au
Ana sababu ya kujivunia kwa kama taifa tu kwamba kwa sababu kwamba wale ni wana asili ya Afrika na ni wachezaji ambao hawaonyeshi moja kwa moja kwamba wanaonyesha kama wao wametokea Afrika labda kwa kuvaa nembo yoyote au kutangaza kwamba wenyewe ni Waafrika, kwa sababu tayari wamesha athirika kama wao ni Wabelgiji. Lakini bado sisi kama Waafrika tuna hamu ile ya kusifia hali ile ya za rangi na kwamba hasa tunajua kwamba wametokea hapa karibu yetu tu.
Tunaye pia Origi.
Ndio tunaye Origi hapa ambaye naye tunasema ametokea hapa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia na tunatamani kuona kwamba hawa wachezaji wenye asili ya Afrika wanafikia katika level za juu na kuwa wachezaji bora kama alivyofikia George Weah.
Tukamwona Batshuayi akifanya somersault, kanikumbusha Julius Aghahowa 2012.
Ni kwa sababu aliingia na mwalimu wake wakati anataka kuingia uwanjani alitumia muda mrefu kumweleza, na nafikiri kwamba alikuwa anamuonyesha mwalimu kwamba baada ya kunipa maelezo nilienda nikafanyia kazi na nikakifanya kile kitu ambacho ninachokitaka kufanya, na wewe ndio ulichonituma kukifanya. Kwa hiyo furaha yake alikuwa hawezi kuizuia zaidi ya kufanya somersault na kufanya mashabiki wa Belgium waone kitu kingine, kipaji kingine cha ziada ambacho kimejificha kwake yeye.
Washabiki wa soka, narudi swali hili kwako ule pia. Washabiki wa soka wamekuwa wakituandikia wa Football Family wakishangazwa na timu ndogo ya Iceland. Iceland imefanya makubwa, watoa Waingereza kwenye kinyang'anyiro hiki. Nini mnafikiri siri ya Iceland?
Mimi nafikiri kwamba siri ya Iceland ni kocha wao Lars Lagerbäck. Na tunajua kwamba ni kocha ambaye alipofundisha timu ya Sweden hakukosa kushiriki katika michuano ya Euro, hajawahi kufungwa dhidi ya England. Kwa hiyo nilisema wiki iliyopita kwamba England kucheza dhidi ya Iceland si kwamba ni timu ya rahisi, yani si kwamba kuna uhakika kwa England kupita na kufuzu nusu finali, kwa kuwa Iceland wanapenda kucheza mpira wa kujihami sana. Wana mabeki wazuri, vile vile wana viungo wazuri kama Gylfi Sigurdsson, ni mchezaji ambaye anacheza katika ligi kuu ya England akiwa na timu yake ya Swansea. Mchezaji kama Bjarnason sasa nafikiri kwamba bila shaka atacheza katika klabu kubwa kabisa wakati michuano hii ya Euro ikiisha, kwa kuwa kuna vilabu vingi hivi sasa vinataka kumsajili. Kwa hiyo nafikiri kwamba Iceland ni mfumo wao wa 4-4-2, wana uwezo wa kucheza mpira ambayo unafanana kidogo na Atletico Madrid. Wakijihami wanajihami kwa pamoja, wakishambulia basi wanashambulia pamoja, na nguvu yao ni kwamba wanacheza kama team, hawamtegemea sana mchezaji mmoja. Ni wachezaji wote ni muhimu, na ndio maana wamefika mbali mpaka sasa.
Sweden wamebaki kupitia kocha wao, hawajaondolewa moja kwa moja.
Ndio.
Alafu wale jamaa wanasema wanaimba, wananyosha mikono juu, kitu gani kile? Wewe unayefuatilia nchi za Scandinavia, kitu gani wanakifanya?
Nafikiri kwamba wao ni kama utamaduni fulani wa kusherehekea goli au kuipa timu yao nguvu. Ni mila fulani ya kupiga makofi.
Wanasemaje? Hu.
Wow.
Okay, kwa ajili ya kutiana tu moyo.
Kabisa kabisa na
Haji, tunamsikia ule anazungumzia mila katika ushangiliaji. Afrika pia ina sifa hiyo ya kuingiza ngoma na vitu vya namna hiyo. Kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa wale jamaa wa Iceland.
Iceland kama ule alivyosema kwamba ile ni mila, lakini inamaanisha kwamba wao ni watu ambao wanatumia nguvu na ni mpira wao ni wa nguvu. Kwa hiyo wana asili ya watu ambao wana nguvu. Kwa hiyo wanaamini kwamba nguvu zao ndio zinawafanya wafike pale walipo, kwamba hawachoki, wako tayari kupigana, na ile inamaanisha kwamba ni kwa Tunasema ni kwa wale ni warriors ambao ndio mashujaa wale vijana ambao wametumwa kufanya kazi na wanaenda kuifanya kazi vizuri.
Mashujaa.
Kwa hiyo kuhamasisha, kufurahia, wanakuwa wanafanya kama vile.
Haji, washabiki wa soka nilikutana nao hapa nyumbani wanaonekana wamepigwa na butwaa kidogo, wengi kuna washabiki wengi wa Uingereza hapa nyumbani.
Lakini
Kwa nini nafikiri
kama tulivyosema wiki iliyopita wakati tunaendelea kuongelea kuhusu hii mechi ya England na Iceland, tulisema kwamba na mimi niliweka wazi kwamba watu wengi ambapo wanavyotarajia watakuta kitu ambacho tunasema surprise, Kitawashangaza na ndio kitu ambacho kilitokea na England wao walipigwa butwaa baada ya kupata goli lao dakika ya 5, lakini wanaenda katikati, wanaenda kushambuliwa dakika ya 6, Iceland wanarudisha goli.
tawashangaza?
Kwa hiyo mashabiki wengi wa England walikuwa wanaamini kabisa kwamba mechi ile kwao imeshakuwa ni mzigo mzito, lakini kama vile unavyosema, ukishawatuma watu wako, vijana wako kwenda kupambana, waliendelea kupambana, lakini upambanaji wao ulikuwa unashindwa kutengeneza team spirit, kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kuonyesha kwamba ni either ni Rooney au ni Kane au ni Vardy au ni nani, kwamba ndio ameweza kupata kitu kwa sababu wa Uingereza. Lakini Iceland wenyewe walicheza kama team na kuna wakati ambapo walisema kwamba sasa tunaenda kutafuta goli, walienda wakapata goli la pili, na baada ya hapo kulikuwa hakuna forward, hakuna beki, kila mtu alishiriki kugombea mpira na mechi ilikuwa ngumu zaidi kwa Uingereza.
Ule tuliona Wayne Rooney baki kama dakika 10 hivi anatoka kwa unyonge, nahodha wa timu, nahodha wa chombo kilichokuwa majini. Kulikuwa na ishara zinatumwa kwamba chombo kinakwenda kuzama, anaingizwa kijana mdogo kabisa. Kuna wakati wakasema kwa nini kuingizwa mapema zaidi? Nini tafsiri yako?
Of course kumtoa Rooney ilikuwa kwa sababu Roy Hodgson anataka kumuingiza Rashford ambaye anaweza kucheza kama winger, ni mchezaji mwenye kasi zaidi, wakati Uingereza ilihitaji mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuenda, wa kupiga cross, wa kushambulia zaidi, na Rooney tunajua kwamba anajituma sana, na jana pia alijituma sana, ingawa hakucheza vizuri sana, lakini alijituma na alikuwa amechoka dakika za mwisho. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa uamuzi mzuri kutoka kocha Roy Hodgson kumuingiza Rashford. Pia Rashford huyu huyo atapata uzoefu mkubwa zaidi wa kushiriki katika michuano makubwa, na Roy Hodgson alisema kabla michuano hii ya Euro kwamba ni lazima pia waangalie mbali zaidi kwamba 2018 katika kombe la dunia pale nchini Urusi, basi wachezaji hao ambao wana umri mdogo watakuwa wamekamilika zaidi kimpira na watakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kufika mbali, na ndio maana nafikiri kwamba aliamua kumtoa Rooney ambaye labda hii itakuwa michuano yake ya mwisho kabisa ya kimataifa na kumuingiza Rashford ili Rashford apate uzoefu mkubwa zaidi kwa ajili ya kombe la dunia mwaka 2018.
Haji.
Lakini kwa mujibu wa Rooney amesema kwamba yeye hafikirii kustaafu. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili vile vile nilishangazwa na kwa nini kocha wao aliamua kujiuzuru mapema baada ya mechi ile tu na kwenda nyumbani, ingawa kama alivyosema Ole kwamba alikuwepo na mipango kwamba anaona kwamba anawaandaa vijana kwa sababu ya kushiriki mashindano yanayokuja. Na kwangu mimi sikuona sababu ya kumtoa Rooney kwa sababu mimi kama ingekuwa kama ndio namshauri kocha, nilikuwa naona kwamba kuna haja ya kumtoa Kane alafu ndio amuingize Rashford, kwa sababu Rooney alikuwa bado ana uwezo mkubwa wa kuoperate katikati ya uwanja.
Bila shaka washabiki wengi wa Football Family wanaweza wakawa mwafuatilia kwa karibu. Kuna wanaokubaliana na Haji, kuna wanaokubaliana na ule lakini huo ndio mpira. Roy Hodgson nahodha naye wa chombo kikubwa, wote wawili na Rooney wanamaliza awamu yao. Nani anakuja kuwa kocha?
Bado haijajulikana. Kuna tetesi nyingi kwamba Harry Redknapp atapewa nafasi. Ni kocha wa zamani wa Tottenham huyo pamoja na QPR. Kabla Roy Hodgson alipochukua nafasi ya ukocha England, basi wengi waliamini kwamba Harry Redknapp ndo angepewa nafasi, lakini wakati ule Harry Redknapp alikuwa anaifundisha timu ya Tottenham. Kwa hiyo aliona kwamba Tottenham ndo ilikuwa klabu yake na hakupewa nafasi kuifundisha timu ya taifa, lakini labda sasa atapewa nafasi tena. Mwingine of course ni Brendan Rodgers, kocha wa zamani wa Liverpool. Ni kocha ambaye ni Mwingereza, anatoka Wales, hatoki England, lakini England ni nchi ambayo pia wanapenda kutumia makocha ambao wanatoka Uingereza. Kwa hiyo ni kocha mwingine ambaye labda atapewa nafasi.
Ni tetesi hizo anazungumzia ule juu ya makocha wanaoweza kuchukua nafasi ya Roy Hodgson. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, burudani ya soka inaendelea. Tukirudi tunachambua zaidi mechi kali kabisa.